Mpenzi mtazamaji wa Onjiko Online TV, leo tuko na mwanadada hapa, msomi kweli kweli na ni mwanajinsia, mtaalamu wa jinsia. Sister, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Wapenzi watazamaji wa Onjiko TV pale wanakutazama hivi sasa, wanatamani kukufahamu unaitwa nani na unajishughulisha na nini na unaweza kuwa inspire katika engo ipi?
Mimi naitwa Rayusa Fadhili Saidi. By professional ni gender expert. Kwa sasa nafanya kazi na taasisi mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya vijana, lakini hasa hasa nafanya kazi na taasisi inaitwa Bagurusi Foundation. Inahusiana na masuala ya vijana lakini ni arts and culture. So tuna accommodate vijana kwenye mashairi, uimbaji and so and so. Unaweza ukatumia talent yako au talanta tunaita kipaji kuaddress masuala ya vijana, lakini pia ni mdau wa vijana katika masuala ya jinsia. As now I speaking, niko nafanya some researches. Nikishamaliza kufanya researches, I will post on my findings. I hope hizo findings zitasaidia watu kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia.
Okay, labda nina swali moja tu kwa niaba ya mpenzi mtazamaji wa Onjiko TV anayekutazama. Sasa hivi kila anayekuja anakwambia anapambana na mambo ya gender based violence, lakini akifocus zaidi kwa mwanamke, yani like ukatili wa kijinsia unafanyika sana kwa mwanamke na mtoto. Lakini jamii tulionayo kwa sasa tunaona kama kuna mazingira kijana au mtoto wa kiume pia amekuwa akifanyiwa sana ukatili wa kijinsia. Je, nyie kama wataalamu wa jinsia mnachukuliaje jambo hili na mnalitia vipi uzito katika jambo hili?
Asante kwa swali zuri na swali la kimtego, lakini naweza kulijibu kama ifuatavyo.
Sawa.
Perspective ya jinsia watu wengi wanaitafsiri kama ni watu wa kike na wadada na wamama, lakini jinsia kwanza, watu wengi hawaelewi jinsia ni nini. Jinsia hii ni mitazamo, majukumu na masuala yote ya kufanya kazi, namna ya kuishi. Kwa mfano, hamna mtu alisema mwanamke avae sketi, mwanaume avae suruali. That is gender. Sasa watu wengi wanachukua gender wanaichanganya na sex. Sex ndio hiyo wanawake na wanaume, wanawake wa kiume, wanawake, lakini gender ni hizi masuala ya mapishi ni mwanamke, lakini nao tunaona mapishi ni wanaume wanapika pia, marubani ni wanaume, lakini kuna marubani wanawake. So gender perspective ni swala pana, and for me hizo findings ambazo nimekuambia niko nafanya research, I really integrate this kwamba zamani kweli mwanamke alikuwa anakandamizwa, mtoto wa kike alikuwa anakandamizwa, lakini now tume move sababu wanawake nao wamewezeshwa, nao wameanza kufanya sasa vile ambavyo walikuwa wanafanyiwa. Zamani tulikuwa tunasema ananinyanyasa kwa sababu sina pesa, nao nimepata pesa, ngoja nimkomeshe. Sasa tunatafuta namna ambavyo, kwanza sasa hivi nikuambie tu, I don't know this kama imefanyiwa research sana, but for my research, wanaume wako kwenye hali ngumu sana ya ukatili kuliko wanawake.
Of course, mwanaume yupo katika hali ngumu sana ya ukatili kuliko mwanamke. Je, kama mtaalamu wa jinsia unaishauri nini serikali inayosimamiwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watu wenye Makundi Maalum inasimamiwa pia na mama yetu Dr. Gwajima. Je, wewe sasa kama mtaalamu uliyesoma masuala ya jinsia unatoa ushauri gani japo kwa sekunde kwa serikali yako pendwa kuhusu namna gani ya kuleta huu usawa wa kijinsia usiathiri sasa upande wa wanaume ukabaki tu kumfeva mwanamke?
Asante. Kitu kwa sekunde moja, lakini sidhani kama inatosha. Mimi kwanza niwapongeze Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na serikali kuu na Watanzania wote, kwa sababu sisi ndio serikali yenyewe. Na mimi ningependa kuwashauri kwamba kwanza tutafute namna ya kutengeneza elimu ya kutosha kwenye masuala ya gender and sex. Halafu tukisema Wizara ya Maendeleo ya Jamii, mimi ningependa tuondoe ile wanawake, sijui watu wenye ulemavu, ile wanawake tuitoe, nao sasa iwe ni jinsia kwa wote, kwa sababu.